Mheshimiwa Jacqueline.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa utukufu kwa kunipa uzima ili na mimi niweze kusimama hapa leo kuweza kuchangia kamati zote tatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaanza na swala la utawala bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Nampongeza Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Kassim Majaliwa kwa utendaji mzuri wa kazi unaozingatia swala la utawala bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utekelezaji wa majukumu ya Rais tangu amekuwa rais toka mwaka 2015, pamoja na kazi nyingi sana alizozifanya za kuhakikisha kwamba Tanzania yetu inaendelea kupaa kiuchumi, leo hii nitataja baadhi tu ya mambo ambayo ameyafanya. Nikupongeze Mheshimiwa Rais kwa kusimamia kwa makini kabisa swala la rushwa, matumizi mabaya ya fedha na rasilimali za taifa. Mheshimiwa Rais amesimamia pia swala la kuondoa watumishi hewa. Mheshimiwa Rais ametoa elimu bure. Mpaka sasa tangu elimu bure imeanza kutolewa ni pesa zaidi ya trilioni 1 ambazo zimetumika. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Nimpongeze Rais kwa kuimarisha mikopo ya elimu ya juu. Hakuna malalamiko wala maandamano. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amesimamia ujenzi wa Stiegler's Gorge. Zaidi ya pesa trilioni 6 zimetolewa. Mheshimiwa Rais amesimamia vizuri miradi ya maji inayoendelea kutekelezwa maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais amesimamia swala la vituo vya afya kuhakikisha kwamba anatoa fedha, vituo 352 vinajengwa, ndege 8 zinanunuliwa, hospitali 67 mpya, hospitali za mikoa 5. Mheshimiwa Rais ameendelea kutekeleza majukumu yake. Amekubalika ndani ya nchi, nje ya nchi na bara zima la Afrika. Na ndiyo maana amepata kupata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa nchi zote za SADC, nchi 16. Tuna kila sababu ya kumpongeza rais wetu. Hii ni baadhi tu ya mambo machache ambayo Mheshimiwa Rais amefanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia swala la utawala bora, mimi sijakusudia kuchoma sindano, lakini kwa sababu nasikia sauti sauti za wanawake wenzangu wanachoma choma, sasa naenda kuchoma sindano. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia swala la utawala bora, ni vizuri pia tukaangalia hata kwenye vyama vyetu hali ikoje. Tuko kweli kwenye misingi ya utawala bora au tunapiga kelele tu kwa upande wa pili wakati sisi wenyewe hatuko vizuri kwenye swala la utawala bora? Nitakwenda kwenye chama ambacho ni cha Demokrasia na Maendeleo. Chama hiki ukiangalia katika uchaguzi uliopita, tulieni mpate elimu kidogo. Katika uchaguzi uliopita viongozi wote waandamizi wa chama hicho ni wamewekwa kwa maana ya udini, ni Wakristo watupu. Lakini pia ukienda katika hoja hiyo hiyo, ukiangalia katika kanda ya Arusha,
Mheshimiwa, no mbaya sana.
kuna bwana mmoja aligombea nafasi na akaenguliwa.
Taarifa kuhusu utaratibu Mheshimiwa.
Huo ni ubaguzi wa hali ya juu. Lakini pia ukienda
Kuhusu utaratibu.
kwa Sumaye, Mheshimiwa Sumaye alifanyiwa kampeni ya kupigiwa kula za hapana.
Kuhusu utaratibu.
Huo ni ubaguzi wa hali ya juu sana. Lakini pia ukienda kwa swala la Joseph Selasini, aliondolewa kwenye nafasi ya chief whip kimtindo mtindo tu. Sasa swala la utawala bora hapa likoje?
Awala yako.
Tunazungumzia swala la utawala bora. Swala la utawala bora likoje?
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue nafasi
Mwongozo wa Spika.
Naomba nichukue nafasi hii kusema kwamba tunapozungumzia swala la utawala bora, katika huko upande huo huo wanaopiga kelele kuna ndoa za jinsia moja.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
Sasa
Choma sindano, choma sindano.
unapozungumzia au unapofanya vitendo vya ndoa ya jinsia moja, ndoa za jinsia moja,
Mwongozo wa Spika.
Rudia hiyo ya jinsia moja hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni sehemu ya utawala bora?
Spika.
Mheshimiwa, hatujasikia hiyo ya ndoa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Hiyo ya ndoa hiyo.
hii sio sehemu ya utawala bora.
Mwongozo wa Spika.
Ndoa za jinsia moja upande huo sio sehemu ya maadili, sio sehemu ya utawala bora.
Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika nchi za Afrika,
Mwongozo wa Spika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania imetajwa kwamba ni nchi ambayo inathamini na kujali swala la utawala bora, limeshika nafasi ya juu kabisa.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa mwenyekiti.
Na ndiyo maana wamejitokeza baadhi ya wanasiasa wanakwenda kulopoka lopoka hata nje ya nchi, akiwepo Zitto Kabwe,
Mwongozo wa Mwenyekiti. Mwongozo wa
akiwepo Tundu Lissu na wengine wengi wakina Lema.
Mwenyekiti
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nizungumzie swala
Mwenyekiti una double stand.
la TRA. Naomba nizungumzie swala la TRA.
Mheshimiwa Jacqueline, malizia dakika moja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, narudia. Tunapozungumzia swala la utawala bora tujiangalie na sisi. Majambazi wako upande huo. Ndoa za jinsia moja ziko upande huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii sio sehemu ya utawala bora.
Asante sana Mheshimiwa Jacqueline, umemaliza muda wako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa
Asante Mheshimiwa Jacqueline. Mheshimiwa Jacqueline, asante, muda umeisha.
tunazungumzia miradi ya
Mheshimiwa Jacqueline, muda wako umeisha, asante sana.
Wataweza kweli? Wataweza kweli?
Waheshimiwa wabunge, nawashukuru sana kwa michango yenu.